Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumaa ya Mei 3 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Johnson Jozi. Mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni za IPP Reginald Mengi utaletwa nchini Jumatatu Mei 6, 2019. Akitoa taarifa ya taratibu za mazishi nyumbani kwa Mengi Kinondoni jijini Dar es Salaam leo, mwanasheria wa familia Michael Ngalo amesema mwili wa mfanyabiashara huyo utaletwa siku hiyo na kuagwa siku ya Jumanne katika viwanja vya Karimjee. Amesema siku ya Jumatano Mei 8 mwili utasafirishwa kwenda Machame mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko yatakayofanyika siku ya Alhamis Mei 9.
Na tunaomba uendelee kuhudhuria ili kumenzi mzee wetu Dr. Reginald Mengi. Pili, napenda kuwataarifu kwamba mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi utawasili Jumatatu saa 8:30 kwa ndege ya Emirates. Baada ya kuwasili, mwili utapelekwa hospitali ya Lugalo kwa ajili ya kuhifadhi, na Jumanne tarehe 6 mwili utaondolewa asubuhi pale Lugalo na kupelekwa Karimjee kwa ajili ya kuaga. Baada ya kuaga Karimjee, mwili utarudishwa hapa nyumbani kwa ajili ya maombi na sala, na Jumatano asubuhi tarehe 7 mwili utachukuliwa kwenda airport asubuhi sana kwa ajili ya kusafirisha kwenda Moshi.
Mtazamaji wa MCL Digital, MCL Digital nayo imefanya maongezi maalum na kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, na ameweza kumzungumzia marehemu Reginald Mengi kipindi cha uhai wake.
Wakaguzi, askari wa vyombo mbalimbali pamoja na watumishi raia ninaofanya nao kazi, nachukua fursa hii kutoa pole nyingi kwa familia ya marehemu rafiki yetu mpendwa Dr. Reginald Mengi ambaye tulipokea kwa mshtuko mkubwa juu ya kifo chake akiwa safarini nje ya nchi. Tunatoa pole si tu kwa familia, lakini Mheshimiwa Dr. Mengi alikuwa ni rafiki wa Tanzania.
Mbunge wa Geita Joseph Kasheku maarufu kama Msukuma ameitaka serikali ya Tanzania kujaribu kuweka mawaziri wenye elimu ya darasa la 7 kwa sababu Wizara ya Maji imekuwa na mawaziri maprofesa lakini wameshindwa kuondoa tatizo hilo nchini. Msukuma ametoa kauli hiyo bungeni leo wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Na tuhitimishe matukio kwa leo na habari za michezo na burudani. Na mtazamaji, moja kwa moja mpaka huko Morogoro ambako tunaambiwa uchaguzi wa Yanga, wagombea waamsha dude. Habari kamili na Gustav Goodluck.
Wagombea wa nafasi ya ujumbe katika kamati tendaji ya klabu ya Yanga, Mhandisi Bahati Mwasena na Amadi Islam wamezindua kampeni ya uchaguzi mkoani Morogoro na kuwaomba wajumbe kuwa na imani nao ili wawe sehemu ya kuijenga klabu hiyo ambayo inapitia wakati mgumu. Wakizungumza katika kampeni ya uchaguzi huo, Mhandisi Mwaseba na Islam wamesema lengo la wao kugombea nafasi hizo ni kuunganisha mawazo yao na viongozi watakaochaguliwa ili kuunda safu imara yenye uchu ya mshikamano na umoja ili kuiletea Yanga mafanikio.
Kuna kuwepo na umoja na mshikamano miongoni mwa wanayanga. Unafahamu sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi mchakato ni mkubwa, kwa hiyo kunakuwa na makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi na wenzangu tukipata ridhaa ya kuongoza, tutahakikisha pindi baada ya uchaguzi kukamilika, basi tunakaa pamoja kuondoa makundi yote ambayo yapo katika uchaguzi ili kuwa na Yanga moja ambayo na uhakika tukiwa na Yanga moja na imara tunaweza kufanya maendeleo.
Na hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo Na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni na nikutakieni jioni njema.
Subscribe MCL Digital.